Leo tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka 2022, nimesema nichukue fursa hii kuzungumza na wananchi wa Njombe na wananjombe wenzangu kuhusiana na zoezi zima la anwani za makazi na postcode. Katika siku mbili tatu hizi zilizopita, mimi kiongozi wenu kama mkuu wa mkoa na wenzangu wa kamati ya ulinzi na usalama tumekuwa tukipita mitaani kukagua na kujiridhisha ubora wa namna zoezi zima la anwani za makazi na postcode lilivyoendeshwa na mamlaka mbalimbali, mamlaka za wilaya, serikali za mitaa, tarafa, kata na kadhalika. Awali ya yote, kwanza naomba niwapongeze kwa namna ambavyo mlivyoitikia wananchi wa Njombe kwa mwitikio mzuri na mwitikio mkubwa kwa namna zoezi hili mlivyolifanya. Kwa tathmini ya awali inaonekana tumeweza kufikia asilimia wastani 100%, kwa sababu yako maeneo tumefanya vizuri sana zaidi ya 100%. Unaweza ukafika sehemu unakuta una 116%. Na hii inatokana na kwamba ziko baadhi ya nyumba mwanzoni tulikuwa tuzitambui, sasa tumeweza kuzitambua kwa sababu wataalamu wetu walipita kwenye maeneo hayo. Lakini yako maeneo tuna 99.9, nyingine 99.7. Kwa ukijumlisha kwa wastani Njombe tuko 100%. Na hii ni zoezi kubwa tumelifanya na nawapongeza, lakini ni zawadi kubwa ambayo tunampatia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan, ambaye alilitangaza zoezi hili kama ni special operation, kwa maana operation maalum. Na kwa kweli wana Njombe mmefanya vizuri. Lakini wakati tunafanya ukaguzi, mimi na wenzangu, ziko changamoto za hapa na pale, au yako mambo mawili matatu ambayo tuliyaona yapo kwenye utekelezaji huko site huko. Kwa tukasema si vibaya mambo hayo tuyazungumze, iwe ni sehemu ya kuboresha kwa haya masaa machache yaliyobaki kabla tarehe 31 mwezi wa 5 kufika, tarehe ambayo tulipewa kwa ajili ya kulifunga zoezi hili. Kwanza tumekuja kuona katika baadhi ya mitaa na baadhi ya maeneo namba za nyumba watu wamezibandika aidha pembeni au uani, kwa maana ya nyuma ya nyumba. Sasa hii ni changamoto ambayo tuliwaelekeza wenzetu ambao tulikutana nao site kwamba namba za nyumba zinatakiwa zikae mbele ya nyumba, sehemu ambayo inaweza ikaonekana kirahisi. Kwa naomba kuchukua nafasi hii kuwaomba wananjombe wote wale ambao kwa bahati moja au kwa bahati mbaya wameweka zile namba nyuma au pembeni ya nyumba, basi wazibadilishe zije zikae mbele ambako ndiko hasa ambako kunakokusudiwa. Lakini changamoto nyingine ambayo tumekutana nayo field ni baadhi ya wananchi kuweka hizo namba ndani ya majumba yao badala ya kuziweka nje, na wakaona kwamba ni sehemu ya mapambo. Sasa namba hizo sio mapambo, namba hiyo inatakiwa ikae pale mbele ili tuweze kuiona, watu waweze kuiona na watoa huduma mbalimbali waweze kuiona kwa ajili ya lengo lililokusudiwa. Lakini changamoto nyingine tuliikuta, nimekwenda nikatembea, hususan nimeikuta wilaya ya Wanging'ombe na maeneo mengine ambako nilipita. Vile vyuma ambavyo tumeweka au nguzo tumeziweka kwa ajili ya kutoa mwelekeo wa mtaa au direction za mitaa, wako watu wanaziiba na kufanya kama ni chuma chakavu. Sasa hiko sio chuma chakavu kwa sababu ni chuma kipya, kwa hiyo hakiwezi kuwa ni chuma chakavu. Kwa hiyo nimetoa maelekezo kwa wakuu wa wilaya, lakini na kamati za usalama za wilaya na ngazi zote zinazohusika kuwashughulikia na kuchukua hatua za kisheria kwa wale wote ambao watakuwa wanazing'oa nguzo hizo kwa sababu ya wizi au hujuma ambao wanatufanyia. Lakini jingine ambalo tumekutana nalo kwenye changamoto hiyo ni wananchi kuuliza kwamba je, naweza kuweka kibao mimi mwenyewe? Jibu ndio, ili mradi kibao hicho kinaendana na ukubwa na standard ile ambayo mwongozo wa serikali umeutoa. Kwa hiyo haubanwi kwamba ni lazima uwekewe na serikali yako ya mtaa sijui au uwekewe na wilaya. Ili mradi mwanzoni pale namba ilichorwa na unaijua ni namba 6 au namba 10, na unaye fundi wako au wewe mwenyewe unaweza kukichonga kwa kutumia material zetu zilizokuwepo hapa mkoani na wilayani, basi bandika namba ya nyumba yako. Malengo makubwa ya serikali ya awamu ya 6 chini ya jemedari wetu Samia Suluhu Hassan ni kutaka kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa ni ya kidijitali. Sasa ili iwe ni Tanzania ya kidijitali ni lazima tuweze kutambua namba zetu za nyumba. Zoezi hili pia litakuja kuwa na maana sana tutakapofika kwenye zoezi la sensa itakapofika tarehe 23 Agosti mwaka huu. Kwamba sasa sio tu tutatambua idadi ya watu, lakini tutatambua pia na makazi yao, aina na ubora wa makazi hayo na nyumba hizo pahala zilipo. Nchi zilizoendelea zoezi hili walilianza mapema sana. Sisi tumechelewa. Leo hii ukitaka passport yako, ukitaka mzigo wako kufikia nyumbani, utakufikia bila ya wewe kwenda sehemu ya kutolea huduma. Utatoa adresi yako, mtu ataingiza kwenye kifaa chake cha kidijitali na ataweza kufika. Na tutaondokana na ule utaratibu wa zamani wa kusema, ndugu yangu mwandishi, unaishi wapi? Anasema mimi naishi namba 12 Lingalangala. Ukitaka kufika, kata kushoto, nyongorota kulia, nyosha moja kwa moja, pita kwenye bonde kidogo, utakuta kuna gari bovu, watoto wanacheza nje, au kuna kinyozi ananyoa chini ya mwembe. Utaratibu huu ni utaratibu wa kizamani sana na umepitwa na wakati. Kwa ni lazima tutoke kwenye enzi hizo za ujima na sasa twende kwenye enzi za kidijitali. Tuko karne ya 21 ambapo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anatuongoza kuelekea kwenye dunia hiyo. Ni kweli yako baadhi ya maeneo au ziko nyumba ambazo hazikupewa namba, na maeneo hayo kama mwenyewe ulivyosema ndugu mtangazaji, maeneo yenye migogoro, maeneo oevu, kwa sababu kwa namna moja au nyingine kama umejenga kwenye eneo oevu, maana yake ni kwamba tunajua ndani ya muda si mwingi sana hiyo nyumba itakwenda kuondolewa au nyumba hiyo itaondoka. Na maeneo yote yenye migogoro tulisema hizo nyumba hatutaziwekea namba. Na kwa hiyo suluhu yake ni watu waliokuwa kwenye maeneo oevu waende wakajenge maeneo sahihi yanayostahiki. Lakini standard za vibao hivi tumesema ziko standard kadha wa kadha. Standard ya kwanza, mtu anaweza akatumia kibao kabisa mbao, akaichonga vizuri, akaipaint, akabandika. Iko pia plastiki, unaweza ukachukua plastiki ukaweka. Lakini mwingine kibati, akaamua akakiweka kwa mujibu wa zile specification au zile viwango ambavyo wizara ilitoa, kwa maana serikali imetoa. Kwa hiyo hakuna ukomo au limitation kwamba ni lazima uweke kinacho reflect, kinachowakawaka, kinameremeta. Sisi tunachotaka uende uweke anwani yako na namba yako ionekane. Kwa naomba nichukue fursa kwenye forum hii kutengeneza uelewa mzuri kwa wananchi na mamlaka mbalimbali huko kwenye vijiji, vitongoji, kata na tarafa. Lazima tuwaambie wananchi wetu sio shurti, haijashurutishwa kwamba ni lazima kiwe ni kibao kinachowakawaka. Lakini siku ambayo Mheshimiwa Waziri wa Habari, Teknolojia ya Habari alipopita hapa, Mheshimiwa Nape Nnauye aliweka very clear, waziri wa Mawasiliano, Habari, Mawasiliano, Teknolojia ya Habari aliweka vizuri kabisa, akasema hata kama unaweza ukachora rangi vizuri na namba nyeusi ukaichora kwenye nyumba yako na ikaonekana, bado tutaikubali. Kama mnakumbuka Mheshimiwa Rais alipotamka, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alisema hii ni operation maalum. Sasa mnapokwenda kwenye operation, sio lazima kila kitu unakwenda kwa vile unavyotaka. Kwanza unapokwenda kwenye operation, lengo la kwanza ni kukamilisha zoezi. The mission must be accomplished. Ndio operation yoyote duniani iko hivyo.